Yo, of course, leo kideoni tumepita na moja ya watu ambao walihusika kwenye tangazo la Rungu mwaka 2009 pale kuelekea mwaka 2010 kwenye kombe la dunia pale South Africa wasubane. So moja ya tangazo la lile ambalo liliweza kufanyika liliweza kwenda viral kinoma noma ni lile ambalo la Rungu wasubana. Sasa mimi nimepiga story na kuweza kukufahamisha changamoto na vitu kibao ambavyo vimeweza kuhappen kwenye lile tangazo likoaje. Endelea kubakia na hapa hapa Chris Media 24 kwa taarifa ambazo zimeweza kuhappen.
Ya bwana, nakumbuka nilifanya hilo tangazo 2010 hiyo ilikuwa.
Sasa 2010 eh?
Ilikuwa tisa mwishoni, lakini likaja kutoka 2010. Na wakati
Ah, sasa ilikuwa ni timu tu kwamba mliamua mkafanye kama timu au ilikuwaje yani mpaka mkakutana wote kwenye kundi zima? Kwa sababu zile nakumbuka najua pale itakuwa sauti so za mtu mmoja pale.
Yani ishu ilikuwa ni hivi kwa kifupi, ilikuwa ni design ya mimi nilikuwa nafahamiana na Solo Lamba ambaye ni alikuwa mmiliki wa studio ya Mpesos Production pale maeneo ya Mwenge, kituo cha ITV almaarufu wakati huo, yes.
Ndio.
Kwa hiyo Solo Lamba nikawa naenda kufanya pale jingles, wakati huo tumefungua kituo cha Sibuka FM maeneo ya Bamaga Mwenge hapo.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tuna production, kwa hiyo tunakwenda kufanya jingles pale kwa Solo, na bahati nzuri sasa Solo naye alikuwa ana nyimbo zake, alikuwa anafanya recording pale na kina Juma Nature, wasanii mbalimbali akina Satino kama utakuwa unawapata au kizazi hicho kilichopita, akina nani, jamaa yangu mmoja alikuwa anaimba hip hop ngumu ngumu sana, jina kidogo linataka kunitoka, AK alikuwa anajiita AK Ukuni.
Ah, okay. Kwa muda kidogo. Ah, na alikuwa ni member, ni mtu ambaye anaingia sana studio hizo.
Yes, alikuwa member sana wa pale Mpesos Production. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikisogea pale na mshikaji wangu mmoja anaitwa Mark, tulikuwa tunakwenda kutengeneza jingo wakati huo tunafungua kituo cha Sibuka pale Mwenge.
Yes.
Kwa hiyo wakati tunafanya harakati hizo, Solo mwenyewe akawa ananikubali mimi, sasa da, sasa una sauti ya kufanya matangazo.
Ah, hiyo
Kwa hiyo wakati mwingine kama litatokea jambo, mimi nitakuwa nakushtua. Nikamwambia haina shida mzee.
ndio.
Kwa hiyo mimi wakati ukifika nakwenda kufanya jingles pale, namuomba Solo, nampigia simu, anambia njoo fanye ndugu yangu, wewe tayari umeshaingia kwenye kikosi hapa.
Familia.
E, familia kabisa. Nakumbuka kabla ya tangazo hilo la Rungu, kulikuwa kuna kipindi kimoja alikuwa anakifanya dada mmoja anaitwa Joyce Kiria, East Africa TV.
Yes.
Kilikuwa nadhani kama sio wanawake live kitu kama hivyo.
Ah, ile wanawake live eh?
Si, sasa jingo ya kwanza kabisa ya kipindi kile ambayo ilikuwa inaruka pale East Africa TV niliifanya mimi.
Ah.
Nakumbuka ndio nilipoanza kufanya matangazo makubwa makubwa ambayo kweli ukiingia kwenye booth unatetemeka, ili itafanya kweli, alafu mtu mwenyewe wakati huo Joyce Kiria unakuta yeye ni mtu mmoja wa juu sana, alafu wewe ndio unajitafuta tafuta. Kwa hiyo nikafanya tangazo hilo, nakumbuka wakati huo.
Kwa hiyo hilo tangazo la kwanza la wanawake live nalo alikulipa au ulifanya tu kama kujitafuta?
Ah, ile nakumbuka ile nilifanya tu, ila tu so nilikuwa nikienda pale hawezi kuniacha hivi hivi, ila nakumbuka nilifanya tu.
Ah, okay.
Solo akaniacha tu hivyo kidogo kidogo, maana kilikuwa tayari kama vile mwanafamilia.
Ndio.
Na wakati huo mzee, unadai cha nini wakati upo pale kwa ajili ya kufanya shughuli zako jingo za radio ile ambayo unaitumikia wakati hauna production. Kwa hiyo upole kidogo unakuwepo.
Ah, ndio.
Kwa hiyo basi nakumbuka nilifanya hiyo, na nakumbuka tena vizuri kabisa, baada ya muda kama wa miezi mitatu minne ikaja, nakumbuka Joyce Kiria alikuja akabadilisha nani jingo akafanya sauti, namkumbuka ni Marehemu Gardner alifanya ile sauti ya ile jingo eh.
Ah, okay.
Tena akaniambia mdogo wangu ya kwako nimetoa kwa sababu nataka nipande juu zaidi. Nikamwambia haina shida.
Ndio.
Mimi mwenyewe nikafurahi, nilikuwa naisikia naiona kwenye nani kwenye TV, kwa hiyo nikasema tayari hata vyovyote vile hata ikitoka haina shida.
Ah, hiyo ya wanawake live manake hapa.
Wanawake live. Sasa tukija kwenye hii kuu ya kitu kikubwa ambacho nazungumzia cha tangazo la Rungu,
Ndio.
stori yake mwaka 2009 tulifungua kituo cha redio hapo nani Bamaga Mwenge cha Sibuka FM.
Ndio.
Yes.
Wakati huo kikitokea wilaya moja inaitwa Maswa huko, sasa hivi ni mkoa mpya wa Simiyu, zamani ilikuwa Shinyanga ile.
Ndio, ndio.
Tukafungua hapo jirani kabisa na studio za Mtesos Production, karibu na hoteli moja, jina nalo limetoka, Kebis Hotel, yes, jirani hapo.
Yes, yes.
Kwa hiyo baada ya kufungua studio hapo ikawa tunarusha matangazo, lakini si katika frequency ile ya kusikika Dar es Salaam.
Ah, ndio.
Frequency tulipewa Kibaha kule mkoa wa Pwani huo.
Ndani kabisa huko.
Kwa hiyo kwa pale tukawa tunapiga tu kupiga, lakini masafa yanarukia kule Pwani. Basi wakati wa kutengeneza jingo ndio kama nilivyokuambia, tukawa tunaenda kwa Solo.
Ndio, ndio.
Basi nilifanya, nakumbuka mwanzoni kabisa 2010.
Ndio, ndio.
Ilikuwa na fununu kwamba kuna tangazo Solo ambayo tutakiwa ufanye hapa la dawa ya mbu, ila sijajua ni tangazo gani wakati huo.
Eh. Ukaambiwa tu kwamba kuna tangazo la dawa ya mbu.
Kwa hiyo Solo akawa ameifagilia vocal toka tulivyofanya ile Wanawake Live, na hata alipokuwa nikitengeneza jingo za Sarase, wewe yule jamaa una sauti ya jingo.
Eh.
Kwa hiyo basi tukavuta muda kweli, siku ikafika, akaambia bwana, ile issue nikwambia iko tayari, wewe hapa tukutane saa 11 jioni.
Mm. Ndio, ndio.
Nakumbuka nilikuwa naandaandaa kidogo vitu studio nani pale Sibuka, nikamaliza saa 10:30 nikajivuta pale.
Mhm.
Basi nikakuta tayari watu wamesogea sogea pale. Solo akaniambia, lakini unaanza wewe kuweka sauti.
Kwa hiyo unakuwa wa kwanza sasa.
Kwa sababu sauti kwanza inatakiwa, alafu baadaye ndio aanze kuweka mfumo wa kutengeneza tangazo la video.
Ndio.
Kwa hiyo basi mimi nikaingia booth. Kusema kweli ukisikia ile sauti na nikikusikilizisha matangazo yangu ya sasa, ile nilikuwa na pressure, alafu nilipanic, alafu watu walikuwa wengi.
Kwa hiyo kulikuwa kuna hofu fulani hivi ambayo
Yes, alafu ni dili kubwa au tangazo kubwa. Sijawahi kufanya tangazo kubwa. Kwa hiyo basi nikaingia nikafungiwa kwenye kioo, Solo anaonyesha twende moja mbili tatu na karatasi yangu kule ndani.
Mm. Eh, ndio, ndio.
Nikapiga ya kwanza, akaninyoshea mkono. Akaambia twende, maana mimi nilikuwa na tabia ya kuunganisha, nikamwambia itaunganisha, akasema hapana, piga kati kwa kati.
Ah, kwa nakuja moja kwa moja.
Yes, mimi mpaka leo utengenezaji wangu matangazo mimi huwa napiga, sipendi kwenda kukatakata ile.
Ah, okay.
Kwa hiyo basi akaniambia we kata tu. Kwa hiyo nikapiga mstari wa kwanza nikakata.
Mm.
Akaninyosha mkono twende ya pili pale ulipoishia twende. Yeye mwenyewe kwa vile producer atajua ataunga vipi. Kwa hiyo nikafanya, nilipomaliza akanyoshea mkono toka.
Ndio, ndio.
Akaniambia wewe hamna cha take two wala nini, ngoma imepita.
Ni mara moja tu.
Na wale Wahindi pamoja na Wabongo waliokuwa wanatoka kwenye kampuni ya Rungu walikuwepo.
Mm.
Nilipotoka nikaona sura za kutabasamu, nikasema hii kitu nimeiweza.
Ah, kwa hiyo walikuwa huku ambao wanakusikiliza wakawa wanasema nao walikubali kwamba huyu alichokifanya huku ndani ni kikubwa.
Yes, maana kama ningekuwa nahisi kama ningekuwa nimekosea au nimefanya sivyo, zingekuwa take two, take two za kutosha.
Mm. Ah, kurudiarudia zile nini.
Lakini nakumbuka ile ilikuwa yani ni moja tu.
Ndio, ndio.
Basi nikatoka pale, Solo akaanza kuitengeneza sauti, tengeneza sauti, ikakaa vizuri, ikapigwa yote, tukaisikiliza pale. Hapo napumua juu juu mzee. Nasema ni kweli nimefanya hili tangazo la Rungu.
Yaani,
Basi Solo akasema tayari hapo. Wahindi wakasikia, kaweka sauti zake vizuri, akasema liko vizuri bwana. Basi mimi nikakaa pembeni, nikawa nasikilizia mengineo.
ndio.
Baada ya hapo sasa wale Wahindi wakasema lazima lifanyike leo hii, tuanze kupata na vipande vya video hasa kwa sauti hii hapa.
Mhm.
Sasa walikuja Wahindi kama wawili, ila mameni waliokuja watatu
Mm.
wenyewe walichelewa kidogo wakaja. Baada ya hapo wakasikilizishwa sauti, wakasema safi. Sasa tukasema hapa atafutwe mtu wa kuweka ile video.
Ambayo tofauti kwenye ile sauti yako ambayo uliifanya wewe manake.
Yes. Sasa wale watatu wenyewe walikuja hawajajua nani aliweka audio.
Mm.
Wakasema kwa nini huyu alifanya yuko wapi kwanza? Solo akasema alifanya ni huyu hapo bwana.
Mm.
Wale Wahindi wakasema kwa picha inayotakiwa aonekane kweli afande afande kweli kweli, ile attention attention kweli, sura kidogo, sura kidogo, sura ile sura ya dingi hasa.
Ah, kwa hiyo sauti na muonekano wa tangazo ulikukataa.
Wakaniambia mimi hapana, huyu bwana hapana, nataka kidogo sura kweli kweli.
Wa afande.
Yes, basi nikasema kwa nataka sura ya afande sura, akasema hebu ngoja atoke getini pale, maana tulikuwa tuko ndani ya mzingo ambao ni ofisi zake zipo humo ndani. Kwa hiyo pale akamchukua mlinzi mmoja, likaanza zoezi sasa la kuishika sauti yangu mimi
Amezeshwe yule ambaye ana
ameze bwana bwana. Nakumbuka ilikuwa kuanzia saa 12, saa 12 hivi ili kuimeza ile sauti. Yule bwana alirudi, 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 take two zilikuwa za kutosha, yaani mpaka Solo kuna time alifika akasema da, labda tujaribu mwingine, lakini watu wakamwambia hapana, huyu ataweza tu, hebu tumpigishe ile kidogo kidogo. Kwa hiyo Solo akachukua mikato kama ile alivyokuwa ananipeleka mimi
nusu nusu yule.
kwa hiyo akapiga pap, yule jamaa akapiga, lakini pamoja na kidogo kidogo aliteseka vile vile.
Huyo mlinzi sasa.
Mlinzi yule ambaye anaonekana kwenye picha ile tangazo,
Ah, kwenye tangazo yule kwenye tangazo yule pale sio wewe.
yule na kirungu chake na kile ndio. Yule sio mimi. Mimi hata ukiniangalia sura yangu sio kabisa, ndio maana hata nilikataliwa.
Ah.
Wakasema wanataka sura ya kiafande kweli kweli.
Na yeye afande ilikuwaje sasa? Alipokeaje alivyokuwa alivyoambiwa kwamba unatakiwa ukaingize sauti pale ambayo ukaivae sauti ambayo imeshafanywa. Ilikuwaje ugumu wake?
Nani sasa uzuri kwa haina ugumu sana. Kwa sababu gani? Solo unajua katika lile eneo ofisi zile ndo mmiliki, kwa hiyo wale ni walinzi wake, unaona eh?
Ah.
Kwa hiyo alichofanya pale kumwambia tu afande njoo mara moja.
Mm.
Alipofika pale ndani studio akamwelekeza, bwana, kuna kitu hiki na hiki, sauti unaisikia, kwa hiyo unatakiwa uifuatilize hicho kirungu chako, utakuwa unakichezesha kama unavyoona vile anavyochezesha kwenye ile video kwa upande wa sehemu yake. Kwa hiyo bwana, wewe utakuwa attention ulikuwa unafanya na nani yako kirungu chako, yes, chezesha kirungu, toa sauti.
Hizo lungu.
Lakini baadaye ndani ya masaa 2 hadi 2.5 yalikuwa mapambano, lakini baadaye akaja kurelax akaweza.
Mm.
Lakini kuweza huko ile video ilikuwa ni ndefu zaidi, ndio maana unaona alikuja tu akaingia kidogo ya fande afu akapotea, lakini maneno yangu mimi yakawa yanaendelea, lakini alikuwa anatakiwa yeye aendelee, lakini sasa huko mbele kulikuwa kuna mateso zaidi, kwa hiyo akamwezesha katika zile pati tu alizoweza hizo ambazo zinaonekana kwenye tangazo hilo la Rungu.
Mm. Ah, yeah. Ah.
Kwa hiyo tangazo lilikuwa heavy. Kwa mimi bwana, pamoja kuwa kwenye Facebook kama jamaa alivyouliza uliona title yake juu pale.
Eh. Aliuliza kama unajua hii tangazo na bado hujaweza mtoto. Ah, changamoto.
Akasema hii itakuwa changamoto sana. Sasa mimi nika comment pale kabla, bwana mimi nashukuru nina wanne. Maana tunahesabu miaka
Manake tangazo manake lilikuwa la muda sana. Pointi yake ni kwamba lile tangazo ni la muda mrefu.
yes, ni kweli
Na ukiangalia tangazo limefanyika mwishoni, kombe la dunia 2010 linaanza, na mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana kwenye redio, kwenye TV.
inaanza sana.
Yaani ile ilikupa nguvu kiasi gani kuona tangazo linapigwa sehemu nyingi, yani sehemu nyingi redioni zinapigwa kila muda, TV, TBC, si wapi linapigwa sana. Hiyo ilikupa nguvu kiasi gani kuona kwenye kufanya kwako matangazo?
Sasa yani naweza nikasema toka awali wakati nasoma chuo cha mambo ya habari pale Urafiki Dar es Salaam, ya nilikuwa na wasikiliza sana watu ambao wanaweka sauti ambao nilikuwa nakubali sana.
Mm. Ndio.
Nitawataja, lakini nilikuwa na tamaa ya kufanya hicho kitu pia, na hata kuna time nilikuwa tu nikirudi likizo nyumbani najifungia ndani kidogo, nilikuwa na bro wangu mmoja anaambia wewe mbona unaweza kufanya nani haya matangazo, wewe fanya, unaweza.
Ah, unafanya mwenyewe. Mm.
Kwa hiyo alikuwa ananisikia, kwa hiyo na mimi kweli nikawa nafanya fanya naigiza matangazo mengine. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana, kwanza nilikuwa na kitu fulani Unatamani sijui mtu akujue wewe ndio umefanya sauti ile ya tangazo. Na kuna siku nilikuwa sehemu nakula pale pale maeneo ya Mwenge Bamaga, sasa ile tangazo kwenye TV linapigwa, alafu sauti yangu naisikia, unajua mwili mpaka kama unatoka zile goosebumps fulani hivi, yani kama ngozi inakuwa inasikia baridi fulani hivi.
Yaani sauti ya kwako ile, lakini ya kwako.
Unasema hivi ni mimi napigwa tena kwenye TV ya taifa eh?
Eh,
Unajua, unajiuliza hii sauti ya kwangu hii. Basi nikamwambia Solo, nalisikia tangazo. Solo akaniambia yes, nimeliona na mimi nasikia mzee unalindima eh?
kwa mara kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kutengenezwa hiyo.
Hapo sasa ndo yaani limechezwa sana kwenye kombe la dunia sana, ile 2010 Afrika Kusini, kombe la dunia inafanyika, imechezwa sana ile tangazo, ukigeuka huko attention attention.
Eh, limechezwa sana ndio. Mm.
Nikasema kumbe kitu kinawezekana. Mi sauti yangu moja inasikika sasa hivi, kwa hiyo inasikika nchi nzima kwa maana hiyo.
Mm.
Sasa hapo unatamani pale ulipo, alafu tangazo unachezwa, unatamani watu wakufahamu au ufahamike, unatamani sijui uongee ndio wewe, lakini ile ni shai, unabidi unatulia tu.
Ah, watu watu wakujua ni wewe.
Ya, kwa hiyo kusema kweli, kama ulivyoniuliza, lilinipa nguvu sana.
Mm.
Yes, na karia ambayo nilikuwa nimechukua ya mambo ya utangazaji, wanahabari, nikapambana kwelikweli, nikaweza kuingia kwenye mfumo, naweza nikasema, na redio ndo kama hivyo tulifungua, pamoja kuwa katika kufika mpaka hiyo 2009 2010, kwa kufungua hiyo Sibuka nilikuwa nimeshapita redio kama mbili tatu hivi, nikiwa nimeanzia Voice of Tabora.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Nilipomaliza chuo tu 2002, 2003, 2004 nikaanza redio rasmi pale Tabora, Voice of Tabora ya mheshimiwa mmoja alikuwa anaitwa Mheshimiwa Harden Rage.
Mm. Ndio.
Yes, yeah, pale Tabora VOT tulianzisha hiyo mwaka 2014, sorry. Nikatoka nikaenda Sibuka ile ya Maswa ambayo ndio ikaizaa Sibuka ya Dar es Salaam hapo Mwenge hapo.
Mm.
Yes, kwa hiyo ilikuwa imenipa nguvu ya kuwa kumbe hii fani nimeingia na kuingia kwenyewe naweza. Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa najiwekea program mwenyewe ya kufanya matangazo, kuandika script na kufanya matangazo. Nakumbuka hata chuoni kwetu tulikuwa tuna radio ya chuo pale Mwenge, chuo kimoja wakati huo kilikuwa kinaitwa Royal College of Journalism, sijui kwa sasa kinaitwaje, kilikuwa Urafiki pale.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tuna studio, kwa hiyo matangazo ya pale ya radio ya pale ilikuwa inaitwa RSJ FM, tulikuwa tunaita hivyo. Nikawa nafanya jingles hizo, nikawa nafanya kipindi cha michezo mwenyewe. Kwa hiyo ikawa sasa na jinsi na siku zinavyoenda na lile tangazo lilivyoruka, maanake yale mashindano ni mwezi mzima, kumbuka hilo.
Mm.
Kwa hiyo misauti yangu ikawa nalindima mwezi mzima na baada ya hapo mwezi mzima, kwa hiyo tangazo likawa linaendelea tu.
Ya,
Nakumbuka vizuri, lilienda sana, lilienda sana mpaka kuna jamaa mmoja sasa, sauti yako inaendelea mpaka leo hii, kama kulipwa.
lakini
Mataifa mengine wanasema hili tangazo limetengenezwa kwa wakati huu kwa ajili ya kitu hiki. Sasa likiisha hapo ile shindano wakati mwingine imeenda kukaa mezani linaendelea kuruka.
eh, kuna
Sasa ananitania ungekuwa tajiri mzee. Nikamwambia hii kwetu imepita hiyo.
kwa hiyo lile tangazo kwa hiyo ulivyofanya, kwa hiyo kwa producer wako kwa siku ya kwanza walikulipa shilingi ngapi au ulifanya tu kama kawaida kwa ajili ya familia?
Bwana, mi nakumbuka Solo alinani alimpatia 80,000, yaani hiyo naikumbuka vizuri sana.
80,000 kwa 2010 zilikuwa wakitita sana.
Akakitita mzee elfu nani 80,000. Mbona kwanza mwenyewe niona mbona nipa hela nyingi huyu mshikaji vipi?
Hapo 80,000 tangazo manake lilikuwa kubwa, manake liliwafikia Watanzania, yani Watanzania wote wanajua, yani mpaka mtoto wa kipindi kile alikuwa anajua tangazo.
Eh? Yes, yani ile mpaka wimbo nani sijui nyumba nyingine bwana, ile Mchizi Mox ameweka eh?
Sasa wale wengine kina nani na wale wengine wao vipi? Walikuwa pale pale?
Sasa ile tangazo jinsi mfumo wake ulivyokuwa, mimi baada ya kuweka ile voice over mengineyo na ile video ambayo alifanyiwa yule mlinzi, kwa hiyo kwa sisi session yetu ikaishia pale, ila Solo yeye aliendelea producer, akaniambia na rekodi na nani sauti ya Mchizi Mox, akaja akafanya sauti pia ile inayoimba ile, sorry.
Mm. Mm. Ah,
Kwa hiyo akafanya Mchizi Mox, lakini pia kuna visauti vingine viliingizwa pale, sijui unasikia kama mbu wanalia wanapigwa na ile dawa.
Kuna sauti mbwa anapigwa na zile dawa, kuna sauti mbwa wanasema wamefika wameona nini, wanafurahia.
Sasa vile visauti vingine viliwekwa huko kwenye session ya watu wengine. Kwa sisi tulidili tu na session yetu tu ile ya attention, tulivyomaliza hapo na yule mlinzi basi tukaishia hapo. Wengine wakaendelea huko baadaye, la Solo akaambia bwana, tangazo limekamilika, njoo ulicheki. Kwa hiyo na mimi nikashangaa kuona ile sauti zile zingia, baadaye likaja likapigwa la video sasa.
Limekamilika hivi. Kwa hiyo hiyo ndio tunasema kwamba ndio tangazo lako kubwa zaidi mpaka sasa hivi, au kuna lingine?
Baada hapo nimefanya matangazo mengine kusema kweli makubwa. Nashukuru nimefanya mengine makubwa tu, na haya mengine ambayo ya saizi ya kati yanaendelea kufanya na naendelea kufanya.
Okay.
Na bahati nzuri wanasema kitu ambacho kilikuja kukaa moyoni kwangu ni hicho hicho, na damuni kikaingia. Kwa hiyo nikajikuta nafungua kampuni ambayo mpaka leo hii inayo toka 2014.
Ah, muda mrefu.
Nilifungua kampuni inaitwa Sofex Tanzania Company Limited, ambayo ina mtoto anaitwa Sofex Production ambaye anafanya matangazo, na matangazo tunafanya mbalimbali ya audio pamoja na video, na kampuni inafanya shughuli nyingi sana kuandaa miongozo ya vipindi ya audio pamoja na video, na tumefanya na mashirika makubwa tu na vipindi vimefanyika.
Ndio, ndio.
Kama nakumbuka kampuni ilifanya na kampuni moja ya Search for Common Ground katika swala zima la COVID wakati ule.
Ndio, ndio.
Tumefanya videos za kutoa ushauri na elimu ya kuhusiana na COVID pamoja na audio zake. Pia tulifanya project moja ya Jenga Amani, mambo ya usuluhishi na amani. Tulizunguka kama mikoa 7. Kwa hiyo kampuni imejipambanua, na huko mimi mpaka leo hii naweka sauti, nafanya matangazo ya kila aina katika nyanja tofauti tofauti.
Kwa hiyo na ile lakini ile tangazo unalitumia pia kusema kwamba huyu nilikuwaga mimi, au inakuwa ngumu kukuamini?
Sasa mtu ambaye anaijua sauti yangu hata akisikia ile pamoja, wakati ule ilikuwa ina pressure, sauti ilikuwa unaogopa, ndo kwanza unaweka, lakini mtu akiifananisha akisikia na hizi sauti zangu zingine za kisasa, anaona kabisa huyu ni yeye. Na hata mimi kwenye nani library yangu hilo tangazo nimeliweka lipo.
Ah, kuna muda unasikilizaga.
Kuna time kuna matangazo ya nyuma nasikiliza, sasa mbona nilikuwa hapa nagonga moja moja ambayo kidogo haiko sawa, lakini ndio hivyo mwanzo.
Mwanzo unakuwaga mgumu sana.
Ya, na ile nilikaza, kusema kweli nilikaza kweli kweli. Kwa hiyo ni moja ya matangazo ambayo nilipoliona siku zile kwenye mtandao, yule bwana amerusha, nadhani anaitwa Skins, sijui Kicheko, kitu kama hivyo.
Sans nani kicheko.
Somebody Kicheko, yes. Yani kwanza nilipoona nikasema hapa lazima nichupe comment yangu hapa ise.
Na mimi nilipita na kichwa nifanya nisome ile nishuke kwenye comment ni ile caption ambayo ameiandika juu, ikawa imeandikwa yani kiasi cha kwamba ile tangazo ni kwamba lilikuwa limeenda viral sana. Kwa hiyo kama unalifahamu lile, maanake ulikuwa mdogo, na kama ulikuwa mdogo maanake miaka 15 iliyopita hii wewe uko stage nyingine.
Yes. Yes. Yeah. Kwa hiyo ni muda mrefu, miaka 15 ni kijana au binti tayari kabisa.
Kwa hiyo mlikuwa mnalifanya tangazo pia liliwekwa wazi kwamba ni kwa ajili ya kwa walilenga kwamba kombe la dunia linakaribia kuanza. Kwa hiyo tufanye tangazo, au nyinyi mliambiwa mfanye tu tangazo?
Mimi nakumbuka producer Solo aliniambia bwana, hili tangazo kwa ajili litaruka sana kwenye kombe la dunia. Na litaruka TBC, aliniambia kabisa wazi.
Kwa hiyo kama unajua litakuwa TBC, lakini ukutegemea kwa ukubwa huu ambao uliweza kwenda.
Yes, unajua mpaka ile tangazo lilikuwa linaimbwa na nadhani alichagiza zaidi nani Mchizi Mox kwenye yule nani nyumba nyingine bwana, kwa sababu kuna wimbo wake mmoja nakumbuka, chupa nyingine bwana, kitu kama hivyo, lakini akaweka kwenye tangazo nyumba nyingine bwana, unaona eh?
Ah, hiyo sauti nzito. Ndio.
Kwa hiyo kile kichombezo yani kikawa kimehit sana nchini kupitia TBC, nayo ilikuwa inaruka Tanzania nzima, tuseme mpaka leo hii inaruka Tanzania nzima. Kwa hiyo yani ilipata Lilipata muda mzuri zaidi ile tangazo, naweza kusema kwa kifupi.
Yeah. So ni vitu gani ambavyo unakuwa kwa mtu kabla hajafanya matangazo hivi anatakiwa aweze kuvizingatia ili aweze kutengeneza tangazo ambalo liko bora zaidi?
Mimi kwa uzoefu wangu naweza nikasema toka nilipoanza kutengeneza matangazo 2002, vitu ambavyo huwa nazingatia mimi, hata huwa kuna vijana wangu kidogo nafanya nao mazoezi nawaonyesha. Mimi kwanza nazingatia sauti yangu au sauti kwanza.
Mm.
Maana kama mimi sauti haiko sawa, siwezi nikakufanyia tangazo lako. Nitakuvuta muda, tutakwambia bwana, hebu nivute kidogo, nitafanya wakati huu.
Ah,
Na kitu cha kuzingatia kingine, mimi kwangu binafsi, unajua kila mtu anafanya matangazo haya, kila mmoja anakuwa na aina yake.
ana
Mimi bwana, matangazo utanikuta sana nafanya kuanzia ile 9 usiku, 10, 11 alfajiri.
mm. Kwa nini muda huo?
Mimi huwa naamini kuna utulivu, alafu naamini sauti yangu inakuwa imetulia na iko mimi huwa napenda kuita, huwa napenda kumtania nani mkurugenzi wangu mmoja hapa, anamwambia bwana, sauti mbichi iko pale saa 9, saa 10, saa 11. Mimi ukinikuta nimesha ndio.
Hapo hapo unakuwa umetoka kulala, umelala, umeamka au unakuwa unasubiri ifike saa 9?
Ah, no, naenda kidogo angalau kama saa 6 niingie kulala, ndani ya masaa hayo 3 hadi 4 ndio niinuke.
Ah,
Yaani najiamini kuwa nakuwa niko fresh sana kwenye sauti.
saa 9 saa 10 hivi ndio yanafanya hilo la lungu lilifanyika jioni jioni, nasema.
Hilo lilifanyika kuanzia jioni. Na wakati huo sasa, wakati huo nilikuwa sina program maalum ya kusema sauti na saa ngapi. Na nilikuwa bado unajua ndio unajitafuta au ndio unaanza.
Niliona pale umesema tangazo lilifanyika zaidi ya masaa 5. Yaani jamaa ndio alitumia muda mwingi kiasi hicho.
Kwa sababu yule afande unajua amechukuliwa ni mtu ambaye naweza nikaita ile layman, hajui lolote kuhusiana na matangazo.
Haelewi chochote yani.
Na hiyo hata mimi kuna time huwa inanikumba, kuna project ambazo nafanya, kuna time inabidi nimchukue mtu nije nimfundishe, bwana, nataka uweke sauti kipande hiki tu, ni kipande kidogo sana au paragraph moja tu, lakini mnaweza mkachukua hata masaa matatu mawili, kwa sababu yeye umemchukua mtu ambaye hajui chochote. Ila kuna mwingine unaweza ukamchukua, anakuja anapiga, na ukimuuliza umeshawahi kufanya, anakwambia hapana, ndio leo umeniita nimefanya hapa. Kwa hiyo tulichukua muda kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hafahamu wala haelewi kuhusiana na hayo mambo.
Kwa hiyo mlinzi naye ambaye alitumika pale yani kuhusu naye ashakutana lile tangazo the moments ambayo alikuta au hujawahi kukutana naye kwamba bwana tangazo lako unaruka kule, yeye au hujawahi kukutana naye?
Nakumbuka wakati ule limeruka, alikuwa bado anafanya kazi pale pale nani kwenye ofisi ya Solo. Kwa hiyo nakumbuka kwa mara ya kwanza mi nimelisikia na nimeliona kwa vile kwa sasa naruka kwenye TV TBC.
Mm.
Nilivyofika siku moja pale kwa Solo ofisini nikamkuta, na uzuri kumbe alikuwa Solo anamuonyesha kwenye kompyuta baada ya kufanyiwa editing likawa liko kamili.
Mm.
Kwa hiyo mlinzi naye akamwambia nimelisikia nani, nimeliona na mimi pia nikiwa nyumbani, unaona. Kwa hiyo nakumbuka nilimuuliza vipi, umeona? Yani nashangaa ni mimi na nimeweza kweli. Kwa hiyo na yeye akawa kama vile ana ile kitu anashangaa kama ameweza kufanya kile kitu kama mimi nilivyofanya.
Ah,
Mimi kwa vile nilikuwa na experience, yani nasema na kamuono kidogo, kwa sababu niko kwenye taaluma hiyo ya mambo hayo hayo, angalau nilikuwa sijashtuka sana, pamoja kuwa ilikuwa ni ile kila wakati kamoyo kanadunda tu, unapolisikia moyo unadunda tu, unachemka fulani hivi, mwili unakuwa kama unakuwa na una kitu fulani hivi unasisimka.
mm.
Sasa yeye anakwambia mpaka anawaambia wenzake kule nyumbani, bwana, hii ni mimi. Uzuri na sura wanaiona. Sasa yeye akawa uzuri na sura wanaiona,
Kwao wakajua mpaka sauti ameweka yeye.
wakajua yeye amemaliza mpaka na sauti. Akawaambia, nakumbuka sasa aliulizwa na sauti weka, akamwambia hapana, mimi nimeigiza tu kufuata ile sauti, unaona. Na ukisikiza sauti yake tofauti kabisa, ana sauti ndogo sana.
Yaani tangazo lilikuwa kubwa sana, yaani kama ilikuwa ni lengo la kufanya tangazo liende, basi waliweka kwenye kipindi ambacho kilikuwa watu wengi wanatazama sana kwenye kombe ya dunia. Kwa hiyo na lilienda mno, target ilikuwa nzuri.
Tangazo bwana lilienda kusema kweli, yaani ile tangazo lilikuwa kwenye mechi unaweza kukuta limeruka zaidi ya mara 8, 9, 10.
Mpaka watu walikuwa wanakalili sasa.
Wewe mpaka inaimbwa tayari limeshaingia kwenye ubongo za watu na limekuwa yani julikana, limejulikana. Unajua hata hizi nyimbo za wasanii unaona ameitoa siku ya kwanza, ya pili watu wanaanza kuimba hiyo, yani imeshaingia, na ndio tangazo lile lilivyokuwa la Rungu lilivyoingia.
Ah, see, mimi nashukuru kwa haya machache ambayo tumeyafahamu. Tutazidi kuyafahamu mengine zaidi tutakuwa tunazidi kuwasiliana see.
Na nyongeza kidogo hapo, kama utakumbuka kwenye andiko langu pale kwenye mtandao, kwenye upande wa audio niliambiwa kabisa kwenye audio hatutaweka sauti yako, kuna mtu mwingine amefanya.
Ndio. Ndio.
Namkumbuka, ndio maana pale kwenye nani andiko langu pale niliandika na uhakika kama sitakuwa nimekosea, ni bwana mmoja anaitwa Salumu Mkambala, yuko pale Channel 10, nadhani mpaka leo bado yupo. Ile tangazo la upande wa sasa kwenye radio aliweka yeye.
Ah.
Yes, nakumbuka hivyo. Zile video na yule dada namfahamu kama ni mwigizaji. Yes, yule jamaa hapana, simfahamu. Kwa hiyo kwenye audio alifanya Salumu Mkambala na uhakika huo, kwa sababu sauti ya yule bwana matangazo yake nayasikia vizuri, na ni jamaa mwenye punch moja kubwa sana sana.
Ah, na matangazo ni punch.
Yes, matangazo bwana